Endelea na taarifa ya habari, tusalie hapa hapa jijini Dar es Salaam. Maandalizi ya mkutano wa kimataifa wa G5 utakaohusisha viongozi mbalimbali kutoka katika nchi 25 barani Afrika zinazozalisha kahawa kwa wingi unaanza rasmi kesho, huku baadhi ya viongozi wakiwemo mawaziri kutoka nchi husika wameanza kuwasili. Taarifa zaidi na Hamisi Suleiman.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza na waandishi wa habari amesema mkutano huo ambao utajumuisha wajumbe zaidi ya 1000 ni muhimu, ambao unakwenda kujadili mustakabali wa zao hilo ambalo linakwenda kuinua uchumi wa nchi kibiashara.
Mazao haya ya kahawa yanalimwa kwa wingi katika taifa, lakini yanalimwa katika ubora ili aweze kushindanishwa katika nchi nyingine nyingi zinazolima zao hili la kahawa. Mtakumbuka kuna wakati fulani iliwahi kutokea, unapoangalia top 5 za kahawa bora duniani, unapokwenda kwenye baadhi ya masoko, ilikuwa unaweza usiione Tanzania kwa sababu baadhi ya wafanyabiashara walikuwa wanachukua mazao yetu halafu wanayabrand kwa nembo za mataifa yao.
Aidha, Chalamila pia amesema kutokana na mkutano huo mkubwa wa kimataifa, barabara ya Nyerere kutoka uwanja wa ndege hasa ile ya mwendokasi itatumiwa pekee kwa misafara ya viongozi, huku pia akitoa wito kwa wananchi kuchangamkia fursa mbalimbali za kibiashara kupitia mkutano huo.
Wale wote waliozoea kutumia barabara mwendo kasi kutoka airport kuja upande wa mjini, kwa maana Posta mpaka hapa JNCC, watu wote waliozoea kutumia barabara hizo hawataruhusiwa kutumia barabara hizo, isipokuwa watakaoruhusiwa ni wageni tutakaowapokea kutoka airport kuja kwenye mkutano wetu huu mkubwa ambao umeratibiwa ndani ya taifa letu. Barabara zingine zote hazitafungwa na hata barabara hiyo ya Nyerere haitafungwa, isipokuwa zile pikipiki, bajaji, malori na chochote kile kupita kwenye barabara ya mwendo kasi ambayo bado haijazinduliwa itakuwa ni marufuku, ili turuhusu wageni kuweza kutumia barabara hizo itakayoratibiwa na wenzetu wa jeshi la polisi hapa mkoani.
Maandalizi yanaendelea kukamilika na mkutano utaanza rasmi hapo kesho tarehe 21 na 22 ambapo utajumuisha zaidi ya nchi 25 barani Afrika. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Waziri wa Nchi